And Kenyan President Uhuru Kenyatta has told foreign nations to stop interfering with Kenya's internal politics and maintain that the country is not facing a crisis. Jubilee's top leadership claimed their rivals in the opposition National Super Alliance have decided to pull out of the fresh presidential race scheduled for October 26 and are now allegedly attempting to convince the West to intervene in Kenya.
President Uhuru Kenyatta and Deputy President William Ruto took their political campaigns in Murang'a and Kiambu counties, where the Jubilee Party enjoys massive following. They hit out at their rivals in NASA for introducing many demands.
Mwenzetu kutoka awache kusherehekea ati amepatiwa, ame overturn case. Kazi yake imekuwa press conference, kazi yake imekuwa kushtumu IEBC, mambo yake imekuwa kwenda kusema nani atachapisha makaratasi, kazi yake ni kwenda kuitisha maandamano.
Sisi tuko tayari kurudia uchaguzi. Yeye anataka kuhepa hii uchaguzi ambayo yeye mwenyewe alienda kotini akauliza irudiwe.
The Jubilee leadership claims the opposition is now seeking help from the West to form a grand coalition government.
There is no crisis in Kenya. There is absolutely no crisis in Kenya. Kenya is a sovereign democratic state that is run by the rule of law and by our constitution. And under our constitution, there is no provision from any foreign interference in the running and management of our nation. Under our constitution, there is no provision for negotiated governments.
Tunamwambia my friend, sisi tulikuambia hakuna nusu mkate Kenya. Hata uende London hakuna nusu mkate. Hata utoke huko uende Washington hakuna nusu mkate. Njia ya pekee ya kutafuta uongozi Kenya ni kwenda kwa mwananchi kwenye debe, mwananchi wa Kenya aamue.
They mocked their rivals in NASA.
The best help they can give him is to buy him a ticket, to get him back to Kenya, to start him off on his campaign so that the people of Kenya can make their choice on the 22nd of October. Hakuna story ingine. Safari hii, Kofi Annan, you are not welcome to Kenya.
Bwana Kitendawili anajua hii uchaguzi ikirudiwa tarehe 26, sio ile kura milioni 1.5 alishindwa nayo. Sasa Uhuru Kenyatta atamshinda na kura milioni 4.
The opposition NASA withdrew from the October 26th presidential race, with Raila Odinga saying he can only participate after IEBC is reformed and the coalition's irreducible minimums are addressed. But Jubilee says it will not be deterred and will continue with the campaigns.
The elections will be on the 26th of October, not because of Uhuru Kenyatta and Jubilee, not because of Raila Odinga and his party. Sasa mimi nakuuliza, kama amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya, mtu ambaye jeshi iko under his command, hawezi kubadilisha siku ya uchaguzi, hawezi kukataa kwenda kwa uchaguzi. Sasa wewe mtu ya uganga ya Tialala, wewe mtu ya uchawi ya Tibin, ati unasema ati hakutakuwa na uchaguzi Kenya. My friend, kichwa yako imeharibika.
Residents of Kiambu and Murang'a counties that are in President Uhuru Kenyatta's backyard were asked to turn out in large numbers and vote for Jubilee in the fresh poll.
Mahali ameenda UK akae huko. Tuko pamoja? Akae wapi? Asirudi.
Tunakuomba tafadhali, kama watu wa Murang'a, tunataka utie hizo sheria, uweke kidole ziwe sheria saa hii saa hii.
Niwaambie kwa ukweli kwamba mahakama tunawaonea mbali, tunawaonea 18. Kama mnataka tuendelee Kenya hii, tutakuwa na reforms hata huko kwenu.
Jubilee has lined up 9 campaign rallies to cover 17 constituencies ahead of the October 26th election. They say that the October 26th election will go on despite NASA leader Raila Odinga having pulled out of the race. Patrick Amimo, KTN News, Kiambu County.